Anasema magodoro tumeloweka maji. Sasa inanielimisha nini mimi magodoro wewe umeloweka maji? Yaani ni elimu gani? Yaani kuna mtu anasikiliza anataka aelimike kupitia wewe. Unamwambia magodoro umeloweka maji, anamuelimisha kitu gani? Mimi juzi kati alikuja mamangu nyumbani, ikawa inapigwa hiyo nyimbo ya Diamond. Sijui ilikuwa nyimbo gani? Mimi nimetoka nje.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia kazi zetu mbalimbali ambazo huwa tunazifanya. Leo nipo na mwanadada mrembo kweli kweli, kama mnavyomuona mbele yako ni kwamba akapendeza kweli kweli. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutazungumza naye hapa. Bwana dada, mambo vipi?
Poa vipi?
Shwari.
Fresh.
Mambo anasemaje?
Mambo yanaenda poa.
Kuna watu wanataka kufahamu labda ukaribu wako wewe na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba ulianzia wapi?
Ukaribu wangu mi na Diamond ni watoka muda tu, sema ndo hivyo, ulikuwa unajificha ficha, lakini tangia atoe ile EP yake ile ya 4 ile ndo ukaribu umezidi kuwa zaidi.
Ungetamani labda kumzalia Diamond Platnumz watoto wangapi? Kwa sababu Zari kama Zari alimzalia Diamond Platnumz watoto wawili.
Yaani hata huyo mmoja mwenyewe nitashukuru. Yeah, hata huyo mmoja nitashukuru.
Umzalie Simba mtoto mmoja.
Yeah. Yeah.
Unatamani awe wa kike wa kiume?
Yoyote atakaye kuja mbele yetu.
Au sio?
Nitajisikia vizuri sana kwa sababu ni mwanaume ambaye na mfeeling, yaani na feel.
Nadhani sikio na machozi atatoka. Una ujauzito wa Mondi? Na machozi atadondoka.
Lazima. Kwa sababu ya muonekano wake, nini kila kitu yani.
Walisema ae domo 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 domo, sasa hivi
Sasa hivi hilo domo liko wapi bana?
alionekani.
Halionekani.
Bwana.
Yaani pesa ni kitu kingine.
Sawa sawa. Tufahamu kwanza ukaribu wako wewe na mwanamuziki Diamond Platnumz labda ulianzia wapi?
Ni wa muda mrefu sana, ni sana, kitambo sana.
Mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini kwenye mahusiano mwanamuziki Diamond Platnumz kama anakwama hivi. Ni nini sababu ambazo zinampelekea Diamond Platnumz kukwama kwama kwenye mahusiano, kuingia kwenye mahusiano na wadada wengi, lakini baadaye Diamond Platnumz anaamua kuacha wadada hao na kutulia tu ama kutafuta mwanamke mwingine? Nini sababu hii?
Ni kwa sababu ye mwenyewe anaona labda wale wanawake hawaelewi, hawaendani naye. Yeah. Na ndo maana ana nani, yani anatembea nao anawaacha, anatembea nao anawaacha. Ni kwa sababu anaona haendani nao, lakini yupo mtu special kwa ajili yake.
Sasa kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kudumu kwenye mahusiano, huoni kwamba kinapelekea yeye watu kuendelea kumnyoshea vidole kwamba mwanamuziki gani ambaye anakuwa na tabia ya kuachaacha wanawake?
Anajua mwenyewe anachokifanya na ndo maana anafanya vile. Yeah.
Labda kuna siri gani ambayo inamfanya Diamond Platnumz aendelee kuwabwaga wanawake? Kuna siri gani ambayo imejificha hapo?
Hiyo siri. Hajai kuniambia wala sijui kwa kweli, ila yeye mwenyewe anajua, anajua anachokifanya, anajielewa, yule ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Kwa hiyo
Uliona naye mwanadada Zari the Boss Lady alibwagwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, na baada tu ya mwanadada Zari kuachwa na Diamond Platnumz, mwanadada Zari alimwaga machozi mengi sana. Unadhani ni picha gani ile?
ni kwa sababu alikuwa bado anampenda. Yeah. Ni kwa sababu alikuwa bado anampenda na ndio maana mpaka alimwaga machozi. Ila ndio hivyo yani.
Inavyoonekana kabisa kwamba mwanadada Zari alimpenda sana Diamond Platnumz.
Yeah, alimpenda sana ndio maana alimwaga machozi. Angekuwa hampendi basi asingemwaga hata hayo machozi. Ila ndo ilibidi iwe hivyo yani, kwa sababu ilikuwa sio chaguo lake.
Zari hakuwa chaguo la Diamond Platnumz.
Yeah.
Lakini mbona walizaa watoto wawili?
Watoto sio shida. Wangapi wanazaa mpaka watoto 6 lakini wanaachana? Kwa sababu yule pale sio chaguo lake. Mimi mwenyewe naweza nikaolewa hapa nikazaa watoto 6 lakini baadaye nikaja kuachana na mume wangu.
Kwa sababu labda yule mume wangu sio chaguo langu mimi hapa. Yeah.
Na ukiangalia mwanadada Tanasha Donna aliachwa na Diamond Platnumz, na hadi hapa tunapozungumza ni kwamba mwanadada Tanasha Donna yuko kwao Kenya analea mtoto wa Diamond Platnumz. Hawa wadada wote ambao waliachwa na Diamond Platnumz, labda wanamuonaje Diamond Platnumz?
Sijajua wao wenyewe wanamuonaje, lakini inaonekana yani wao mawazo yao wanasema wanahisi watakuwa wanasema ndo tabia yake.
Wadada walioingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz hadi leo hii wanajuta kweli kweli kwamba kwa nini tuliingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz.
Yeah, lazima wajute. Lazima wajute. Wao walijua labda wataenda kupendwa huko watafunga hadi ndoa, lakini haikuwa hivyo.
Haikuwa yani nafasi zao,
Sio nafasi zao, kuna nafasi ya mtu bana. Yeah.
au sio?
Eh.
Sinyorita mwenye nafasi yake.
Yeah.
Mambo yanakwenda kuwa mazuri, au sio?
Suni tu yani, tumuombe Mungu inshallah.
Au sio? Mabouncer nini wanaanza kuzingira, au sio?
Eh.
Ukiangalia wanasemaga bwana, mwanadada unaweza kuwa umetoka maisha magumu sana, lakini pale ambapo unaingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz, unashangaa unaanza kupewa ulinzi, unaanza kupewa zawadi ya mandinga, unaanza kuzawadiwa kila kitu ambacho unataka.
Ni kwa sababu ye mwenyewe labda ana uwezo wa kumpa yani ni kwa sababu ana uwezo wa kumpa mpenzi wake kitu ambacho labda roho inapenda. Yeah. Yeah, hata kama mimi mwenyewe labda nikimpenda mpenzi wangu kama nina nini, labda kama nina hela au nina kitu fulani labda akiniambia sijui nini. Yani sio akiniambia, kwa nini nisimzawadie chochote kile kama nina hela zangu? Naweza nikamzawadia. Na ndio maana yeye anafanya vile ni kwa ajili ya mapenzi.
Hivi Diamond wewe unamuonaje?
Mimi namuona tu ni mtu yani sio mtu wa, yani ni mtu wa kawaida ila
Mtu wa misifa, au sio?
sio sana.
Mtu wa kuvimba nini, mabonsa, mabouncer nini, ulinzi kibao.
Lazima avimbe kwa sababu ni mtu mwenye hela.
Ana hela Simba.
Kubwa, eh?
Wengine wanasema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz utajiri alionao sio wa halali. Wewe unaonaje?
Sio kweli. Yani binadamu bana. Mimi naweza nikasema ni utajiri wa halali.
Alionao Diamond Platnumz.
Yeah, ni Mungu tu alimpa.
Mapete nini yale?
Yeah, Mungu tu ndo anampa jamani.
Una wasiwasi na zile pete anazovaa.
Mimi sina wasiwasi nazo. Labda wengine ndo mawazo yao yapo hivyo, lakini mimi mawazo yangu hayapo hivyo. Najua tu Mungu ndo alimpa hivyo.
Wanasema kwamba bwana, kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuja kwenye game amekuja kuua wasanii wa zamani. Unavyokuwa unamuona kweli Diamond Platnumz, ni kweli kwamba amekuja kuua wanamuziki wote wa zamani?
Hamna, kila mtu na yani sio kwamba alikuja kuwaua wao wenyewe labda ndo walizembea yani kuendelea na muziki baada ya kutoboa, baada ya Mungu kumpa yule pale, wao wakakata tamaa, wakahisi labda amefanyaje, ameenda kuwaua, lakini sio kweli. Ni Mungu tu ndo alimpa, ila na wao wenyewe wangekaza. Sasa hivi unajua Mungu hawezi kumpa mtu ambaye amekaa hivi hivi, inabidi ujishughulishe ili upewe. Sasa wale pale walivyoona mwenzao katoboa, Mungu kampa, wakakaa kimya. Wakasema hapa tushapita, inabidi tushapitwa hapa, inabidi tukae tu tunani tujikalie tu. Sasa wewe unadhani Mungu atakupaje wakati umekaa? Ila najua tu angeendelea nao kukaza kama yeye mwenyewe alivyoanza anza amekaza kaza hivyo hivyo, Mungu kampa, nao wenyewe huenda Mungu angewaona akawapa, lakini wao wameamua tu kujikalia. Sasa yeye Mungu atakupaje, atampaje mtu kitu ambaye amekaa? Mungu hawezi kukupa wakati umekaa bana.
Sawa sawa.
Ila wasimsingizie Diamond eti yeye ndo kawazibia sijui nyota, sio kweli.
Kwa hiyo Diamond hajaziba nyota za wasanii wenzake.
Hajaziba hata kidogo, Mungu tu ndo kampa.
Sasa bwana, tumezungumza vitu vingi sana, labda kwa kumalizia malizia, labda kuna watu ambao wanatamani kukusikia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, unatumia majina gani?
Natumia Sinyorita Dankishiru. Insta natumia Sinyorita Dankishiru na FB hivyo hivyo, ila Twitter situmie.
Haupo Twitter kabisa.
Hapana.
Shukrani sana.
Asante.
Anasema magodoro tumeloweka maji. Sasa inanielimisha nini mimi magodoro wewe umeloweka maji? Yaani ni elimu gani? Yaani kuna mtu anasikiliza anataka aelimike kupitia wewe. Unamwambia magodoro umeloweka maji, anamuelimisha kitu gani? Mimi juzi kati alikuja mamangu nyumbani, ikawa inapigwa hiyo nyimbo ya Diamond. Sijui ilikuwa nyimbo gani? Mimi nimetoka nje.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.